Kwa sura nyingine tena na kwa picha nyingine tena, kukwambia kwamba iko njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo, mwisho wa njia hiyo ni mwisho wa aibu, mwisho wa njia hiyo ni mwisho wa majuto, mwisho wa njia hiyo ni mwisho wa hasara, mwisho wa majuto. Iko njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni aibu, mwisho wake ni hasara. Wengi ona wengi ona wengi, maisha mnayoyaishi ni ya ovyo sana, lakini katika wokovu huo, mwita wokovu, unajisikia kama vile amani, amani ambazo na walevi hizo amani wanazo, lakini mwisho wake ni njia za aibu, mwisho wake ni njia ya majuto, mwisho wake ni hasara, ni hasara tupu, ni hasara tupu. Iko njia ionekanayo ni njema machoni pako, iko njia ionekanayo ni njema, ni nzuri machoni pako, lakini mwisho ni njia ya aibu, mwisho ni wa majuto, mwisho ni wa hasara, ni hasara, hasara, hasara tu. Mimi nakushika kabisa mtu wa Mungu kwamba hebu chunguza sana maisha yako, chunguza sana njia zako, chunguza sana, chunguza sana. Hebu tazama, angalia, je, Mungu anapendezwa nazo hizo tabia ulizo nazo? Je, Mungu anapendezwa nazo hayo maisha ulio nayo? Je, Mungu anapendezwa nayo hayo mavazi unayovaa? Je, Mungu anapendezwa nayo? Iko njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hizo ni mwisho wa aibu, ni mwisho wa majuto. Nimeona wengi misho yao, nimeona wengi misho yao waliojiita walokole, waliojiita wanasali, lakini mwisho wa njia zao nimeona ni mwisho wa aibu, ni mwisho wa majuto, ni mwisho wa kuumia sana. Wameumia sana, wameumia sana, ni mwisho, wamepotea sana. Jiulize sana, je, hizo njia ulizo nazo, je, Mungu anapendezwa nazo? Hayo maisha ulio nayo, je, Mungu anapendezwa nazo? Je, anasema kwamba mimi Mungu nitafurahia kufa kwake mtu mwovu? Chunguza sana maisha yako, chunguza sana, angalia, angalia, je, maisha ulio nao Mungu anapendezwa nayo? Mungu anapendezwa nayo? Wakorintho wa pili 5:17 anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa na maisha mapya, amekuwa badiliko, amebadilika, anakuwa ni maisha mapya, anaishi maisha mapya, anaishi kila kitu kipya kinabadilika, uvaaji unabadilika, tabia zinabadilika, mienendo inabadilika, moyo unabadilika, kila kitu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya. Chunguza sana maisha yako, chunguza sana njia zako. Je, Mungu anapendezwa na maisha ulionayo? Mungu anapendezwa nayo? Tazama, shahidi ni moyo, shahidi wako ni moyo wako, shahidi wako ni dhamira yako inakushuhudia. Tazama sana njia ulizonazo, tazama sana maisha ulionayo. Na hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema kwamba itengenezeni, itengeneze njia ya Bwana yoyote mliye hai, na unyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kurudi, na ana heri sana mtu afae katika Bwana tangu sasa. Amen.